Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumetea tumekutana kwa zote ambazo tunatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ustaz Juma na Msoma kama kawaida yake alikuwa amekaa kimya kidogo, alikuwa mzungumzii mwanadada Zuhura Kopa Zuchu, lakini leo amerudi tena akimzungumzia Zuchu na akimwambia kwamba we Zuchu bana, sasa hivi amekuja msanii ambaye ni mpinzani wako, msanii kutoka kwenye lebo ya The African Princess Label ya kwake Nandy Nandela, na msanii ameitwa Yammi TZ, msanii ambaye kwa sasa anakimbiza kwelikweli upande wa YouTube, anakimbiza kwelikweli mpaka watu wanafikia hatua anataka kuvunjia heshima bosi. Wanamuita ni bosi kina Baba Levo, Diamond Platnumz, wanasema kwamba mtu mwenye mziki wake Tanzania, mwenye YouTube yake, mwenye Instagram yake. Umeona sasa Ustaz Juma na Msoma bana akaposti video moja hapa akimsifia sana msanii wa Nandy, asema kwamba msanii ana figa, ana shape kwanza, sio kama Zuchu, lakini vile msanii ambaye anajua kuimba live sio kama Zuchu ambaye analialia tu, hata kuimba live hajui. Anasema kwamba just imagine siku ya kwanza anatambulishwa anaimba live vizuri. Anaimba live vizuri. Je, akikaa miaka mitatu minne itakuwaje? Akienda kupiga show kule Marekani itakuwaje? Na anasema kwamba wewe kipindi hicho yeye atakapofikisha miaka mitatu, wewe Zuchu utakuwa umeshachoka, una mimba na watoto wanne, manake utakuwa umeshaharibika kabisa na kwenye mziki haupo. Mtoto ana shape, mtoto anajua kuimba, mtoto ana kila sifa ya kuwa mrembo kwelikweli, lakini wewe kujilizaliza tu. Na nakwambia ataenda Marekani na kupiga show na wala hatulia kama wewe ulivyoenda Marekani ukakosa watu ukaanza kulia. Ustaz Juma na Msoma kwa mara nyingine tena amerudi kwa ajili ya huyu binti Zuchu. Watu wanajiulizaga sana hivi, Ustaz Juma na Msoma, Zuchu alikoseaga nini? Kwa sababu ni mtoto mdogo sana. Yaani bora hata kipindi kile yeye bado ni manager wa wasanii angekuwepo na yeye anaimba, tungesema labda ameshakosana sehemu. Lakini huyu binti maskini wa Mungu alikuwa hata hajulikani, huenda ndio alikuwa bado yuko India kule anasoma, huenda alikuwa bado yuko hata humu Tanzania anajipambania maisha yake anajisomea, lakini wewe unatengeneza chuki na mtoto mdogo ambaye unamzidi kila kitu. Unamzidi ila wanakuambia tu pesa tu ndo anakuzidi Zuchu, lakini wewe unamzidi dhambi na miaka na vitu vya kijinga kijinga ambavyo ushawahi kuvifanya huko nyuma. Sasa tawekea video hapa ya Ustaz Juma na Msoma umsikie akiwa anamsodoa kweli kweli mwanadada Zuchu, anamsodoa kweli kweli, anamsodoa vya kuona. Tuone kwanza video ambayo Ustaz Juma na Msoma kaipost kwenye page yake ya Instagram akimsifia Yammi, msanii wa kwake Nandy, lakini akimpondea Zuchu msanii wa Diamond Platnumz na mpenzi wa Simba kwamba yeye amekalia mapenzi tu.
Msoma tajiri Nandy amemtoa msanii wake wa kike mrembo sana, mzuri, ana shape, yuko vizuri, uso mzuri, anajua kuimba na kaimba live, kitu ambacho Zuchu hawezi kuimba live. Zuchu anang'ang'ana na mapenzi, wenzake wanafanya kazi. Sasa ndio utajua muziki wa Tanzania sasa hivi unakuwaje. Zuchu jipange mama. Jipange Zuchu. Nandy katoa msanii mzuri sana anaitwa Yammi. Mtoto mzuri, mrembo, mashallah na figa, yuko poa. Wewe unang'ang'ana na mapenzi, wenzako wanafanya muziki. Unaona mtoto mdogo amekuja hapa anaimba live kwa mara ya kwanza. Hebu akimaliza miaka miwili mitatu mtoto atakuwaje? Hebu piga mahesabu. Tathmini, miaka mitatu ijayo huyu binti atakuwaje? Wewe wakati huo utakuwa ni mjamzito na watoto wanne, mwenzio ndio superstar duniani. Akienda Marekani alii. Mwenzio ataenda Marekani atafanya show, bonge la show na halii. Na nawaomba wa Marekani wawasiliane na Nandy kwa haraka sana iwezekanavyo, wamwite mtoto Marekani akafanye show. Alafu wale wenzako kama wao wanalia, wamekaa Wamarekani wanakuambia, "Don't cry baby, don't cry." Wow! Na wao wanakuambia wow!
Kama unataka kuangalia hapa, akaja akasema kwamba msanii wa Nandy kaja vizuri sana na amefanya show ya live, huku wengine wakihangaika na mapenzi hawawezi hata kufanya show ya live. Afa akacheka. Wanani wanaohangaika na mapenzi ni kina Zuhura, kina Zuchu Ndio wanahangaika na mapenzi kila kukicha, lakini wenzao wako busy kabisa kufanya mziki wa live na wanaenda mbali kila kukicha, lakini yeye amekalia mapenzi mapenzi tu ambayo hayawezi kumfikisha sehemu yoyote. Wasema Tanzania should concentrate on talking their music to the world and not backering about who is the bigger than the other. We from outside already. Now the biggest artist from your country is Diamond. Give us the others jamani. Acheni kuongea ongea sana. Kwamba wasanii wa Tanzania inabidi sasa tu focus na concentrate kwenye mziki wetu na uweze kwenda global, uweze kwenda duniani na sio kila siku kukaa tunamwongelea nani ni mkubwa kuliko mwingine. Sisi tumeshatoka kwenye hizo engo za kulinganisha wasanii. Cha msingi tu fanyeni mziki uweze kwenda mbali zaidi. Tunajua mna msanii mkubwa kutoka Tanzania ambaye ni Diamond tu, na wengine tunataka mtupe. Atakuwa ni shabiki kutoka Kenya huyu akiomba wasanii pia wengine wajitokeza mwoni wakubwa kuliko Diamond Platnumz. Wanasema kwamba kamzidi Zuu kila kitu, aisee, sauti mpaka mwonekano. Kweli kale kabinti kana shape jamani. Nasema jamani, yani mzee vituko anafanya yeye, alafu aibu naona mimi. Umri wako umekwenda, lakini bado una akili za kitoto. Unajiona kama vile wewe bado ni kijana sana. Yani unajiona wewe bado ni kijana mdogo mno, lakini hujui umri wako umekwenda, umeshakutupa mkono mzee baba. Wasema yani huwa nacheka wakati wako ulishapita. Ndio maana watu hawakupi support. Tunachokijua Zuchu anajua sana kupita maelezo, ndio maana mpaka leo anapasua mawimbi kama Nandy anajua alipata tuzo gani ya nje. Si kama Konde tu. Kumiliki msanii sio mchezo. She, wewe ulikuwa na wasanii kina PNC, walipotelea wapi? Si walikushinda? Konde aliwachukua wasanii wangapi? Jibu unalo wewe mwenyewe, wameishia wapi? Mlimsifia Angela akiwa kwa Konde Boy, leo hii hata kujua habari zake hamtaki. Sasa mmehamia kwa nani mnamsifia? Akipotea hamlaumu, bali huwa mnakaa kimya kama vile mmesafiri nje ya nchi, ila mkisikia ya Wasafi tu mnajikaza kama vyura waliopotea msimu wa kiangazi. Na kwa taarifa zenu, Zuchu hana mpinzani, hata namba zake mnaziangalia tu zilivyo. Sasa hivi ni habari nyingine, kana kimbiza kila engo, mtabaki na chuki zenu, mnamchukia mtu ambaye kasha move, kashawazidi kila kitu. Chuki tu za kijinga zinakusumbua wewe mzee. Mambo ni moto kweli kweli. Wasema kama ndio maana uchawi upo jamani. Mimi ningekuwa ni mchawi ningemuua huyu mzee akaacha kumuongelea Diamond pamoja na Zuchu, ananikera sana. Wasema huyu jamaa anatembelea upepo wa Zuchu na Diamond. Njaa nyingi sana huyu, yaliyemshinda yake enzi zake. Sasa yupo yupo tu, amekuwa chawa wa Harmonize sasa hivi. Sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Huyu jamaa aisee, huyu jamaa kutoka kuwa msimamizi wa wasanii amekuwa chawa sasa hivi, maskini. Hali imekuwa mbaya, upepo umechenji kwake, amebaki kurubaruba tu. Wasa kwamba alafu wewe ni mtu mzima, acha mambo ya kitoto, unajishusha. Mbona ulikuwa mtu wa hadhi yako tu, utajiri, ulikuwa unasifiwa, mtu wa watu, OSTAZ Juma na Msoma. Tena ulikuwa unaitwa Big Boss na kina Tundamani. Leo hii umeshakuwa mjinga mjinga tu usiyejielewa. Jamani ni aibu sana, naona mie, naona aibu mimi. Wasema kwamba I say mzee unanifurahishaga sana ukianza kumuongelea Zuchu, ila mzee baba, kwani huyu binti alikosea nini? Muhurumie basi. Wasema kwamba na kweli hatumuelewi kabisa, kama mimi ndo simpendi kufanya kujionyesha yeye ni mkubwa kuliko wasanii wengine wa kike hapa Tanzania. Alinikera sana Zuchu. Anyway, acha tuone huyu binti naye atatufikisha wapi. Je, tutafika kwenye mji wa ahadi ambao tunautaka au naye ataishia njiani? Wasema tatizo unaongelea chuki, ndio maana hatukuelewi sana mzee baba. Chuki zimekujaa sana wewe, chuki nyingi mno kuliko uhalisia. Chuki zinakera, chuki hadi sio poa. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu na kutoka kwa OSTAZ Juma na Msoma. Sijui una maoni gani, weka mtoka hapo chini sasa nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea chaneli hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Chao.